Tano nahitaji uweze kuingiza katika akaunti yangu, na kama ukiona milioni 500 ni ya thamani kuliko uhai wa hawa watoto, basi nafikiri muda sio mrefu utaweza kupokea mizoga hii. Haina haja ya kusubiri, nakupa dakika 5 tu. Endapo ukichelewa, jiandae kupokea mizoga hii nguruwe.
Na misheni yetu ni moja tu, kuja kuokoa watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 18. Kwa mtoto yoyote ambaye utamwona ambaye ni chini ya umri wa miaka 18, hakikisha umfanye kitu chochote. Umeelewa?
Kumbuka, mtu yeyote aliye mbele ya mstari wetu ni adui yetu.
Mimi ni kamanda wako na hii ni amri. Unachotakiwa ni kufuata amri. Twende.
Yes, Loki. Naomba wasiliane na Kamanda Guza. Nimepoteza mawasiliano nao hapa. Yes. Kwambie hivi, jengo la upande wa kushoto ndipo kuna watoto. Kwa hiyo walipo jengo la upande wa kulia ndipo makao makuu ya waasi. Yeah, fanya hivyo haraka iwezekanavyo.
Ndiyo, nimekupata. Umeingia kwenye 18 zangu. Lazima leo nikuonyeshe.
Kamanda Guza, unaongea na Loki hapa.
Ndio Sergeant Rock. Sasa hapa kuna vibanda viwili. Kipi ambacho kinatakiwa kusambaratishwa?
Watoto wapo upande wa kulia, inatakiwa ulipue upande wa kushoto. Huko ndiko waliko waasi.
Una uhakika?
Inatakiwa utie amri, sio kuuliza maswali.
Sawa, haina shida.
Ni zaidi ya watu 30 ambao wameweza kupoteza maisha katika hiyo nyumba, wakiwepo watoto pamoja na wamama, eti kwa sababu ya serikali kushindwa kuweza kutoa thamani ya shilingi milioni 500 ili kuweza kuokoa uhai wa hawa watu. Kweli serikali ndio kushindwa kutoa thamani ya milioni 500 ili kuokoa watu hao? Ikiwa serikali imeshindwa kuthamini uhai wa hao watu, wewe watakuthamini kwa lipi? Nchi nzima inafahamu kwamba viongozi waliopo madarakani hawapo kwa ajili ya kutengeneza haki, wapo kwa ajili ya kunyonya haki. Biashara haramu zote zinafanyika na wao tu, sio uuzaji wa unga, sio uuzaji wa silaha, biashara zote wanafanya wao. Nilikuwa kama wewe, nilikuwa askari mtiifu, mtenda haki, mtu ambaye nitamani kutengeneza usawa kila mmoja. Tafadhali kijana, ungana na mimi tuweze kutengeneza haki kwa hawa watu. Serikali ambayo mimi naenda kuianzisha ni serikali ambayo inaweza kutengeneza amani kwa watu wote, na sivyo jinsi unavyofikiria.
Jua kabisa wakimpa hii mission anaweza akasafisha jina lake.
Kwa hiyo inakuwaje?
Wewe unaonaje?
Freshi. So ametaka vita. Acha tuwape vita. Angalia, tunaishi porini kama wanyama. Serikali imeshatutenga. Hatuna familia. Hata kama tukifa, hakuna ambaye atakayeweza kutulilia. Acha tuwape vita.
Kwa vita.
Vita.
Paka. Hakuna mtu kutoka katika huo msitu. Nadhani unajua nini cha kufanya.
Umeamini nilichokwambia?
Ndio, japokuwa bado sijaona na Bako.
Lakini vipi kuna naye? Utaweza kumuua? Maana ninapokujua alikuwa mtu wako karibu sana. Sasa ni kama utaweza.
Jogoo, nyakati zinabadilika. Kumbuka miaka 4 iliyopita sisi tulikuwa ni wakombozi wa hii nchi. Lakini leo hii tunahesabiwa kama waasi wa hii nchi. Usijali, Bako atakufa katika mikono yangu.
Jitahidi. Ukishindwa, kisha kisu chako kinaingia katika komeo lake.
Ndugu yangu, kwanza mwaka wa kwanza afu tunakutana na mission ngumu kama hii, nategemea tutatoka kweli?
Usijali ndugu yangu, tutatoka wazima tu katika huu msitu.
Tunarudi nyumbani wazima na utamuua tu.
Najua wametufuata mpaka huko. Nitegemea tutafanyaje? Wakati wenyewe ndio huo.
Acha uoga wewe. Alafu wewe nakuona unakuwa mwoga muda wote. Hapa hatutoki, tunahakikisha tunapambana nao mpaka kieleweke. Nadhani walichokifuata ni kifo. Kwa hiyo tunawapa walichokifuata.
Mimi naona bora tuhame kambi kwa sababu tumeshavamiwa. Kama mnavyojua, watu wote wanajua kwamba tupo eneo hili, na isitoshe tumepambana nao sana. Alafu nahisi kama tumezidiwa, wao wapo wengi sana. Tuhamie pori lingine.
Si hatukujipanga special kwa ajili ya mapambano. Na bado ukiangalia wenyewe wako wengi.
Sijaona mkiwa waoga kama hivi leo ambavyo nimewaona. Naona kabisa sura zenu zimepoteza matumaini. Naona kila mmoja anasahau wapi mangapi ameyapitia. Haijalishi watatuma watu kiasi gani, haijalishi watajua tupo sehemu gani. Hakuna kukimbia. Sisi ni watu wachache sana, lakini wanaujua uwezo wetu, ndio maana wametutumia watu wengi. Hiyo inamaanisha kwamba wanatuhofia, na mtu yoyote ambaye akionyesha dalili ya hofu tayari kashashindwa. Tutapambana mpaka tone letu la mwisho.